Nimekuja kukutangazia Mungu uliye naye ni mkubwa, hautakiwi kuogopa chochote. Ukilala njaa leo haimaanishi wewe sio bora. Haimaanishi hivyo. Ukikosa leo haimaanishi wewe sio bora. Inamaanisha Mungu kuna mahali anakupitisha na anakuandaa. No matter what, changamoto gani inapitika, Daudi anasema sitogopa mabaya. Kwa sababu Daudi anajua mimi natakiwa nikawe mfalme. Kuwa kwenye pango sio shida. Anaenda kwa mtu mmoja anaitwa Nabal. Anaenda kuomba chakula. Amekuwa nikiombaomba mpaka wa chakula. Amekuwa nikiombaomba anahitaji atasaidiwe. Lakini haiwezekani, anaambulia matusi. Anaambuliwa kukataliwa. Alimtendea mema Sauli. Sauli anamwinda na mkuki. Lakini anasema sitaogopa mabaya kwa sababu ninachostahili ni kikubwa, ni kukaa kwenye kiti cha ufalme. Vita safari yangu haitonistopisha leo. Kushinda njaa leo kusisababishe ukaribu maisha kwako yote. Kupitia ugumu leo haimaanishi utatembea kwenye ugumu huo maisha kwako yote. Ukumbuke hilo. Hautaki kuiua hatima yako leo. Haijalishi ni nini kinazungumza, haijalishi ni nini kinasema, haijalishi ni nani anasema, haijalishi, madam tu Mungu anakuwazia mema, madam tu Mungu anakuambia usiogope, madam tu Daudi ana neno la Mungu anasema siogopi, nitakwenda pango mpaka pango, nitakimbia kama mkimbizi kwenye nchi yangu, lakini Mungu alisema nitakuwa mfalme, nina mafuta ya kifalme kwenye kichwa changu, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji.